Simba aende Yanga, aende akajaribu na huko upande mwingine, lakini usifikirie vile ambavyo ulikuwa unaishi Simba ndivyo ambavyo utaenda kuishi sehemu nyingine, kwa sababu kila timu ina uendeshaji wake, kila timu ina mambo yake, kila timu ina vitu vyake ambavyo inavifanya. Kwa hiyo yeye akitaka kutoka kwetu akaenda huko, sisi tutamwambia haya, wala mkono wa kwaheri huko wazi, hatuwezi kulazimisha mchezaji yoyote. Na mimi issue ya Phiri sio kuandika vijembe, mimi of course sijaona kama ameandika vijembe, lakini nafikiri yote ni kwamba kama mchezaji yoyote anataka kuondoka alete maombi, timu inayomtaka waje mezani wamalizane na Simba, mchezaji aende, sisi tutaleta wachezaji wengine. Simba ni taasisi kubwa. Simba anakuja kila mtu anaondoka, hata sisi mashabiki tuta kaa hapa kwenye ushabiki wetu tutakufa, tutaondoka, watakuja vizazi vingine vitapita, kila kizazi kitakuja kitapita, lakini Simba itabaki milele. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye atadumu Simba milele. Hatuwezi kumlazimisha mtu. Tunajua Chama ni mchezaji mzuri, Moses Phiri ni mchezaji mzuri, lakini kama kwenye mfumo wa mwalimu hawatafit, kama Benchika anakuona we hufai au atasema we hufai, basi utaondoka, kwa sababu sisi sasa hivi tumempa kocha majukumu yote. Yeye ndo anayesajili wachezaji, yeye ndo anaona mchezaji gani anafaa, mchezaji gani mzuri, mchezaji gani hafai, yupi aondoke, yupi aende. Kama yeye ameona mchezaji yoyote yule, sio tu Chama wala sio Phiri, yoyote yule hafai kwenye kikosi, anamtaka mwingine, amlete mwingine, amuondoe anayetaka kumuondoa. Kikubwa tutamuunga mkono mwalimu kwa kile ambacho atakifanya, lakini hakuna mtu yoyote ambaye ni mkubwa juu ya taasisi ambayo ni Simba Sports. Hakuna mkubwa juu ya Simba. Simba ni taasisi kubwa sana. Hakuna mtu yoyote anaweza kuivimbia Simba, kwa sababu Simba leo ndio imewafanya wachezaji wamejulikana, wamekuwa wakubwa. Tunamjua Chama alivyokuja Simba, tunamjua alikuwaje, lakini sasa hivi Chama ni mchezaji mkubwa. Chama ana followers wengi, Chama ana kila kitu. Niseme tu kwa wachezaji wa Simba nafikiri ndio mchezaji namba 2 mwenye followers wengi. Na pia akitoka Mohamed Hussein ndio yeye anafuata, na hii yote ukubwa tumempa sisi mashabiki wa Simba. Ukija ukifanya vizuri tutakusupport, lakini pale ambako unatuvimbia na sisi mashabiki tutakuvimbia vile vile.
Moses Phiri, kwa nyewe mna mashabiki mnavyotizama, kweli aingie kwenye mfumo wa Benchika?
Mimi nafikiri mwalimu ndo anajua nini anataka kwa Moses.
Mbona zamani mlikuwa mnasema Chama ingie kwenye mfumo, mlikuwa mjui kama mwalimu ndo anajua namna kuingia?
Kila mtu alizungumza hiyo kauli. Katika watu ambao walitetea kumtetea mwalimu ni mimi, na mimi ni kati ya watu ambao Chama aliniblock baada ya kumtetea mwalimu. Mpaka leo mimi Chama aliniblock baada ya kusema kwamba tumwache mwalimu. Ilikuwa ni kipindi cha objective, tumwache objective afanye kazi yake. Chama aliniblock kwa sababu maybe alitaka mimi niseme sasa haya objective ingia kwenye mfumo wa Chama, lakini baadaye objective alikuja kuingia kwenye mfumo wa Chama. That's why sitaki kuyaongelea yaliyopita, mwalimu ameshaenda, amepita na mambo mengine tuyaache, lakini kikubwa ni kwamba Moses Phiri ile injury aliyopata ndio ilimfanya Moses mpaka leo bado hatuoni yale makali yake. Okay. Kwani Benchika mechi ngapi amempa Phiri nafasi? Katika zile nafasi alizompa Phiri acheze, sisi wote tunaangalia mpira hatuoni? Hatuoni? Hajapewa nafasi. Kampa, lakini sisi tunaona. Kwa hiyo sote tunaona. Kwa hiyo mwalimu anajua nini anataka, tumwachie mwalimu afanye kazi yake. Kila mchezaji Phiri ali.